Al-ikhlas, al-ikhlas fil ibada. Tujaribu kuwa na ikhlas katika ibada zetu. Yaqulu Mutarrif ibn Abdullah rahimahullah, la an abita naiman wa usbiha nadiman ahabbu ilayya min an abita qa'iman wa usbiha mu'jaban. Mimi nilale usiku mzima mpaka asubuhi, niamke njute kwa nini mmelala, ni bora kuliko niamke usiku mzima nifanye ibada kisha nikiamka asubuhi niwe najiona hakuna kama mimi, na waona watu wote si chochote, mimi nimefanya ibada, mimi nimefanya hivi na vile. Na leo kama tunavyotaja katika darsa mara nyingi, kuna haya madude yaitwa maselfie. Jamaa aweza kuwa yuwasali qiyamul layl, akimaliza ni kwa tahajjud hivi, ni kwa qiyamul layl aswali. Hii riya, kujionyesha, watu wawache. Tuwe na ikhlas katika ibada. Hakuna mtu anayejua ibada yake itakubaliwa. Hata mitume alayhi salatu wassalam walikuwa na hofu ya ibada zao zisikubaliwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Kif sisi Ibrahim alayhi salam na Ismail wameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kujenga al-Kaaba kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana wakifanya lile jambo walifanya lillah, na bila shaka litakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah asema, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt wa Ismailu rabbana taqabbal minna. Bado waogopea amali zao, sema rabbana taqabbal minna, ili Allah awatakabalie ibada zao. Kwa hivyo al-ikhlas, al-ikhlas, nas'al Allah an yarzuqana iyahu.